Ili uyajue mengi yahusuyo jamii inayokuzunguka na yaliyomo ndani yake, usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Sema Nasi. Kipindi hiki kitakujia kila siku za Jumatano saa 10 kamili jioni kutoka hapa AL FATAH TV Online. AL FATAH TV Online, dira ya umma.
Babu, ni habari nzuri. Vipi bwana? Asi tumekuita bwana, uko chini ya ulinzi. Ala, umefanya nini? Utajua huko mahakamani. Na sasa utabaki hapa, tunakwenda kusachi nyumbani kwako. He. Sasa rafiki yangu nyumbani kuna wife.
Mm.
Sikuondoka kujua hiki kiko wapi, hiki kiko wapi.
Naam.
No. Na yule mtoto maskini Bi Fatma Mshamba aone tunaingia pale na jeshi la polisi. Sasa pale Madema kuna mama mmoja ndio yuko kwenye kaunta. Yule Hamisi Ramadhani pamoja na upolisi, lakini alikuwa kidogo moderate. Kaambia basi, hiyo babu Hamisi, naomba nipige simu basi uko nyumbani, angalau wajue kwamba mnakwenda, maana mnatisha nyie.
Mm.
Akamwambia ampe simu. Basi nikampa simu, nikampigia wife Fatma, tunakuja hapo huko nilikokuja huko nimetakiwa niwekwe kizuizini, lakini wanakuja huko kusachi. Sasa kama una mambo yako hapo, hebu weka vizuri. Na kuna begi fulani hapo nadhani hebu lichukua angalau uliweka kwa jirani, maana msijekuwa mna document za kuathiri.
Sio begi la pesa babu.
Ni makaratasi tu. Si nilikuwa mtu wa ACT, wa kafu samahani.
Naam.
Basi kachukuliwa kwenye gari tukaenda kule. Tukatumia kama masaa mawili matatu, kwa sababu ni shule ya chuo kikuu, shule Ulaya, sio? Kwa hivyo mezaga miji karatasi na majibuku.
Mm.
Wakakuta gazeti la Majira, wakachukua lile, ati lile ndo limefanyia kunue nikamatwe, kwamba gazeti la Majira lilikuwa halitakiwi tuwe nalo kwa sababu lilitangaza matokeo kwamba Seif Sharif kashinda. Nakumbuka ni kwa bado wenye wadogo
Mm.
Lile gazeti la Majira lilitangaza lile prematurely kwamba Seif Sharif Zanzibar ameshinda uchaguzi, likawa limezuiliwa hapo.
Naam. Mm.
Sasa mimi nimelipataje? Ikaanza hapo. Basi nikarejeshwa, nikawa Madema pale siku ya kwanza, siku ya pili nikapelekwa mahakamani, nikachanganywa na wenzangu, wakawa wao mahaini na mie haini. Kosa letu nini? Kosa letu mkutano wa kampeni. Bosi, miaka mitatu, nenda rudi, nenda rudi, nenda rudi, hakuna ushahidi. It's good kuweko on record kwamba watu walijaribu sana kuonesha kwamba lile jambo liishe, lakini na kiburi cha madaraka wakasema waache kina Babu Duni hawaozi, kwani mapapai hao. Kama mnasikia kauli hiyo ikisema sana, hamjai kusikia hiyo?
Tunaisikia, si mapapai.
Si mapapai wataoza, wache huko.
Na ni sahihi kauli hii inatoka kwa mjomba wako.
Mungu shahidi, sitaki hivi sasa, naye yuko katika hali mbaya, si vizuri tena mambo mengine, lakini ukweli ni huo, na kuna kauli nyingine mbaya zaidi zilizosemwa, lakini sasa ala Allah, si vizuri.
Mm. Na maisha ya miaka 3 gerezani yalikuongezeni kitu gani hasa katika kukujengeni?
Ujasiri, ujasiri, si maana nikwambia huku nilishaanza yale yale, sasa nimepelekwa kule, nimekwenda mie jela mule, nacheka, nafungua mlango na kuta wenzangu, babu vipi? Ndo hivi. Na ndo hivi. Miaka mitatu tu hatuna kosa lolote. Kwenda rudi kesi, ukenda kule ushahidi haujakamilika, hakukuwa na chochote.
Mpaka tena ikaja ikatokea hii ya Maalim Seif na Amani, kwa sababu ulikuja uchaguzi wa 2000 pale. Ile ilikuwa kati ya 97 kama hivi. Maridhiano ya Maalim Seif. Kuingia Mheshimiwa Amani akawa hayuko tayari kubebeshwa yule maiti. Basi baada ya kuapa tu, moja katika kitu alichochukua hatua ni kutuachia ile kesi. Kuna kitu kinaitwa nolle prosequi, yani we are not interested in this, you are just rubbish, nendeni zenu. Tukaachiwa, na tuliachiwa kwa maneno yaliyozungumzwa. Ilikuwa Mzee Salmini amemwambia mwanasheria mkuu, kabla sijaondoka madarakani, watoweni hao. Na mwanasheria mkuu alikuwa jaji mkuu, si mwanasheria mkuu, alikuwa Hamidi Mahmud, huyu alikuwa mwenyekiti wa tume. Hakufanya hivyo, akaiacha kusudi aje mpe merit Rais Amani. Kwa hivyo ikawa Salmini amebaki na ila ile katuweka bila kututoa merits, akapata Amani. Lakini tulikuwa na taarifa za msingi, tunaambiwa kwamba alishasema madamu mimi namaliza muda wangu hawatoeni, lakini yule bwana hakufanya. Lakini hayo yote ndo history. Kwa hivyo tukatoka kwa Mheshimiwa Amani kutawala, akafuta ile kesi, tukawa raia. Unakuja sasa uchaguzi wa pili wa Amani 2000. Babu Duni narudi sasa, maana mimi nimechaguliwa naibu katibu mkuu nikiwa jela. Nilipoondoka nilikuwa mkurugenzi wa fedha, au si? Lakini niko jela kule, nikaambiwa naibu katibu mkuu.
Na kwa nini ikawa hivyo? Majukumu yako uliyatekeleza vipi ukiwa gerezani? Wadhifa mkubwa.
Anyway, nilikwambia nilikuwa kidogo militant. Nilikuwa shupavu kidogo, lakini nilikuwa mwaminifu. Kwa hivyo kina Maalim Seif tena wakati ule mahali kuna kijana ndo Nasoro Seif, unamjua Nasoro Seif? Alikuwa ndo naibu katibu mkuu kabla mimi.
Naam, tunamfahamu.
Tena tulikuwa wote jela, lakini huko huko katolewa mimi niko jela. Basi nilipotoka tukajiandaa kwa uchaguzi wa mwaka 2000.
Naam.
Mwaka 2000 ulikuwa matatizo. Tukafanya maandamano kukataa yale matokeo.
Naam.
Babu Duni ndo naibu katibu mkuu, nishatoka jela miaka 3. Na Saidi Miraji mkurugenzi wa vijana. Babu vipi? Hata bwana, lazima tuionyeshe dunia kwamba si sawa hii.
Naam.
Basi maandamano yakafanyika, tulijiandaa vizuri, lakini dola ikawa haiko tayari. Basi maafa yakatokea, watu wengi wakafa, hasa Pemba hapa wakafa kidogo, Dar es Salaam wakafa wachache. Matokeo yake weka ndani tena.
Kwa tuhuma za kuua askari. Na Babu Duni anashangaa tuhuma za kuua askari Pemba.
Mimi niko Unguja. La haula. Sasa kesi ya maandamano, lakini maaluni huyu kesi ya maandamano tu ya uchochezi hatumpati huyu.
Naam.
Basi tukaenda tukawekwa ndani, mimi na mzee Machano, Mungu amrehemu, tukaunganishwa na wenzetu kama 90, kesi ya maandamano. Tunakuja hapa kuna mahakama ya wilaya hapo. Basi wote wakaachiwa na sie tukaachiwa, tukaona imeisha. Tumetoka nje, sie tukakamatwa tena, mimi na mzee Machano.
Tukakimbizwa, tukaletwa Mahakama Kuu Vuga. Tukaingizwa kwenye kitungu, tunashtakiwa kwa kuua askari. Tunatizamana na mzee Machano, tunacheka. Anambia Juma, asikia balaa hiyo, naambia tuipokee. Tutafanyaje? Tumeua askari Pemba, Na sisi tuko Unguja. No. Ama sie wachawi. Mimi nilikuwa na babangu, Mungu amrehemu, Mzee Juma Mjaja.
Amin. Mm.
Hakuwa mchawi lakini alikuwa mganga.
Mm.
Akasema, hey, nimerithi uganga kabla sijakabidhiwa vitabu. Tukarudi tena bwana, mada kesi. Na mada kesi ndo kifo. Kwa hivyo haini ya mwanzo, kifo, mada kesi, kifo. Na ilikusudiwa tena ndo sitoki.
Mm.
Tukakaa, tunakuja tukirudi hamna ushahidi, mimi na mzee Machano. Kule kule tukokuwa mwanzo. Kwa hivyo mmekaa jela miaka 4 mimi bila sababu yoyote. Ilipokuja maridhiano tukatolewa.
Mm.
Na hiyo ilikuwa Noel Cross siku. Tukatolewa. Kwa hivyo hiyo ni sehemu ya kwanza ya mchakato wa siasa.
Asante, turudi nyuma sasa. Huko nyuma kulikuwa kuna shutuma ukiwa serikalini, lakini bado ukishirikiana na Maalim Seif.
Maalim Seif
Sasa tunataka kujua sasa uhusiano wako sasa ulianzaje na Maalim Seif? Tunajua mmeishi pamoja, umekuwa mtu mwaminifu sana kwenye maisha yenu, na kwa kweli hatujaona andiko lolote ambalo limewahi kuzungumza kwa uliwahi kutofautiana na Maalim.
sijawahi.
Naam, karibu sana.
Tulikuwa na tumebuild trust sana mimi na Maalim. Yaani ule uaminifu wangu mimi na Maalim ulikuwa wa kinaa, si wa kubabaisha Maalim. Nilikuwa mkweli kwake na yeye alikuwa mkweli kwake, na alikuwa ananiamini mno. Hilo watu wakubali wakatae, lakini akiniamini sana. Na ndio maana mie nimekuwa naibu katibu mkuu kama mara 2 au 3. Kila ukija uchaguzi mpya, Juma Duni naibu katibu mkuu. Kila ukija uchaguzi mpya, akiniamini mno. Na nikimwamini kwa sababu naye nilikuwa namuona kwamba lengo lake na langu linafanana, ni kutaka mabadiliko ya kweli. Sasa iliniponza hii sana, iliniponza sana kule kuaminiwa sana na Maalim Seif. Ilijenga fitna
Naam.
kuonekana kwa nini huyu kijana. Miezi 3 baada ya kutoka jela mara ya pili, akumbuka tulikuwa Mtoni nyumbani kwake,
Naam.
mie na yeye na huyu Jusa. Katika kuzungumza akasema, Babu Juma, wewe jukwaa unaliweza, Mungu amekujalia una kipaji kusema vizuri, lakini wewe huna bezi. Maalim bezi yake kwamba kuna kisiwa kizima cha watu wa Pemba wana, wewe una kwenu kaskazini au una kisiwa cha Unguja, lakini wewe si mtu uliotokea huko kwa kujulikana na wanasiasa wa kawaida huko chini au nini. Wewe umekuja kuibuka tu baada ya kushakuwa mgombea mwenza na jimbo la Mkunazini. Sasa si vizuri ungekwenda huko chini ili ukubalike na jamii ya kwenu, yani Unguja na Pemba. Kaambia, lakini naanza wapi? Akaambia, ni vizuri ukawa unafanya mikutano.
Basi nikamwambia sawa. Maalim akasema ni vizuri, maana ukiwa na bezi inakuwa ile power yako si wewe, inakuwa power ni ya watu. Nikaanza kutaka kwenda kwenye mikutano sasa ya kawaida. Nakumbuka mkutano wa kwanza nikaenda Fuoni. Kuna mzee mmoja wa Kikumbaro, sikumbuki vizuri jina lake, lakini alikuwa mmoja katika wanasiasa wa CUF. Basi nikatayarishwa mkutano Fuoni, nikatayarishiwa chakula. Ikaanza tuhuma kwamba najiandaa kumpinga Seif. Halo.
Kumbe sio CCM tu, pia upande wa CUF pia hizi zilikuwepo pia.
Lu, hazina kwa sababu let me be frank, culture ndo ile ile.
Naam.
Siku hizi sote tunavaa kaunda, ndo unaonekana umevaa rasmi.
Naam. Naam.
Zamani kulikuwa hakuna kaunda, ilikuwa ukivaa shati na suruali basi unaona ukabia, utaona kana kijana. Sasa culture ndo ile ile, watu ndo sie sie.
Sahihi.
Kwa hivyo ndo unaona ndo hivi, ndo hivi. Mara nyingine ukame nikacheka tu. Culture ndo ile ile. Watu wanafurahia mtu mmoja kutoka chama hiki akaenda chama hiki, inakuwa kama vile labda harusi ya mtoto wa kifalme. Ni free will ya mawazo, kwa nini iwe hoja? Juzi katoka wewe Msigwa sijui wa Chadema. Tena na kwa rais. No. Anyway, kwa hivyo culture ni ile ile. Ikaanza hiyo, ilivuma hiyo, ilivuma hiyo. Alo. Nikipita pale darajani Simitini huwa wanakaa vijana, basi ile salamu aleikum sipokelewi.
Nataka Naam.
Nampinga Seif Sharif. Sasa nauliza watu, miezi mitatu iliyopita nilikuwa jela. Baada ya miezi mitatu nimepata nguvu za kuweza kumpinga Seif Sharif kuwa rais. Mbona haielekei? Wapi bwana? Haikwenda. Ikavuka ikaenda bara huko, nikaambiwa nakwenda mabara huko na ukaambia Maalim, hebu tuitishe mkutano nijisafishe. Ukaitishwa mkutano mkubwa hapa uwanja wa Malindi hapa. Na Babu Duni akisimama jukwaani, alhamdulillah, labda kwa sababu ya ushamba wangu ule na nitaenda, nikasema within my heart, jamani, ningejieleza vipi kwamba hakuna kitu hicho?
Na sumu imeshaingia.
Haikwenda bwana. Haikwenda. Ikawa sasa mie ni sumu. No? Mahali mwanaambia hata Babu Duni haiwezekani, namsingizia na nini. Lakini sasa ile bom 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 ikaingia kwenye viongozi. Sasa mara ya mwisho kulikuwa na mkutano wa chama uwanja wa Taifa.
Naam.
Kwa hivyo wabara wa wapi tunakusanyika pale katika kubadilisha nadhani uongozi mpya. Wale waloko bara waloambiwa hivyo, waloko Unguja waloambiwa hivyo, nikaitwa mie kwenye kikao Buguruni pale, wakati huo tuna kile kiofisi kidogo mbele ya marehemu Mzee Mlo, Maalim Seif, Profesa Lipumba na viongozi wengine na wale jamaa wote. Basi ikasemwa tena pale, ikasemwa babu anapeleka na watu bara sijui na nini na nini, unatuambiaje? No, it was, nikawaambia na ile scenery sasa ndo naikumbuka naiona sasa. Nikaambia nimejieleza vya kutosha kwamba sina nia hii, na kama nilijaribu kwenda kwenye mikutano katika jamii huko, ilikuwa kwa ushauri kwamba niendelee kukubalika huko chini, lakini mawazo kugombea urais kumpinga Maalim Seif hayajawahi kuwemo kwenye kichwa changu.
Sasa nawaambia, nakwambieni neno la mwisho, na hili bahati nzuri linaingia kwenye kumbukumbu.
Naam.
Maalim Seif, naam, Profesa Mzee Mlo, nimeshindwa kujieleza kwamba sina nia hiyo, lakini bado siaminiwi. Nachokwambieni, na mie na nyongo, mie sikuzaliwa kama mtume, ili nisimpinge Seif Sharifu, nisiharibu chama. Msione tabu kwa uamuzi nitakaochukua. Uamuzi gani? Najua mwenyewe. Siwezi nikawa mie ni mnyanyaso, watu hawawezi kufanya kazi kwenye chama kwa suala ambalo sina vya kujieleza vingine, nijieleze vipi? Wakati zamana wakasema utafanya nini Juma? Naambia nachokwambieni na mie na nyongo. Basi baada ya pale wakaambia nenda zako Juma. Wameambizana nini huko wakubwa? Naona lile likafa. Nikaendelea kuaminiwa na mali, nikaendelea kupewa na madaraka. Lakini nakwambia mpaka leo, mpaka hapa nazungumza, kuna watu hawaamini. Waliona mimi nataka kumpinga Maalim.
Na asili ya viongozi wengi hasa hapa Zanzibar wamekuwa ni viongozi ambao wanapenda kupokea chokochoko, fitna fitna. Hili Maalim alikuwa ni mtu aina gani katika engo?
Lilimshinda kwa sababu alijitahidi kama anavyoweza, na ushahidi ni huo kwamba baada ya maneno yale ya siku ile bado nimepewa madaraka, kuonyesha kwamba Juma ilikuwa ni fitna, na ilikuwa fitna mbaya, maana ilifika stage wanatumwa watu wanakuja na vile vijidudu vile virikodi vidogo vidogo, kama ninakwenda kwenye mkutano wasikie nasema nini. Akaja mzee mmoja siku hiyo kutoka phone akamwambia, we Babu Duni, we unajua kinachoendelea? Nikamwambia sikijui. Akaambia tumetumwa sisi tukurekodi, umeona hiki hiki, nampelekea mzee Machano kwa mazungumzo yako ya jana. Bahati nzuri ananiambia hakuna lolote uliloligusa humu ambalo linaweza kuwa likakutuhumu. Nikamwambia nilikuwa sijui hivyo. Asema ndio hivyo basi. Nikapiga afana aleko kiasi hicho yote kwa sababu nilikuwa ni kijana, nilikuwa nimevuka wakubwa kwa ule uwezo wangu labda wa kisiasa wa kujieleza, nikaonekana wewe atatuharibia maslahi yetu kiasi hicho. Kwa hivyo ikawa ile hadithi ikafa. Na kukuambia kwamba mimi tukiaminiana kiasi gani na Maalim, ile kozi ile ya kuleta mabadiliko Zanzibar,
Naam.
tuliapishana kwa kiapo kabisa nyumbani kwake Mtoni, Mungu shahidi, mie Lipumba na Maalim. Na leo Lipumba yu hai, mkipata muulizeni. Na shekhe aliotuapisha yu hai anaitwa Sheikh Saidi. Ndugu zangu, ule uvumba ule wa kwamba mimi natia sitorudi kinyume ni ubani wa ambari ule mweupe ule unaotoka kwa Nyangumi. Yule jamaa akamwambia, umeona uwe usi wa kawaida huu, tia ubani kwamba hutogeuka. Tukatia kwa kuaminiana. Si vizuri sasa kumsema mbele ya vyombo vya habari. Profesa akatugeuka. Kwa hivyo Maalim tumeaminiana mpaka anakufa. Mimi ni one of his trust.
Labda Babu Duni, tutarudi hapo kwenye hiyo nukta. Kwa uzoefu wako, watu wengi wameishi na Maalim katika uhai wake wote, walikuwa na msimamo wa Maalim, wakifuata njia ya Maalim, lakini tunaona sasa Maalim hayupo, wanaanza kuponyoka ponyoka wawili watatu.
Lakini wewe umekwenda mbele.
Naam.
Wakati Maalim hai, watu waliokuwa wakiwaamini baada ya mie sikuwa peke yangu. Akiwa amekimbia Hamadi Rashid, Juma Osmani, Magimbi yule mama yule tukampaka uongozi wa kuwa kiongozi wa upinzani bungeni. No. Listi ni ndefu.
Naam.
Ni ndefu kweli.
Mwisho hivi karibuni tena wakaja kina Musa Haji na nani na nani, lakini sisi bado tulikuwepo. Mmoja katika masuala ambayo Maalim aliulizwa na wenzake, akaambia, nyie ndugu zangu wa Pemba, mimi nakubaliana na malalamiko yenu, lakini mbona wale wenzetu Unguja hawana? Juma Duni, Mzee Machano wanatiwa jela, wakitoka bado hawajabadilika. Juma Duni yule pale kishakaa jela miaka 4, lakini yuko vile vile. Umeona? Lakini nyie ndugu zangu mnapata uwakilishi, mnapata ubunge, mnajenga majumba Dar es Salaam, mnapata kila kitu. Juma Duni kapata nini? Mzee Machano kapata nini? Na Maulidi Makame amepata nini? Kwa hivyo Maalim ile trust ilikuwa anajua kwamba mimi sina kinyongo naye na wala sikuwa na nia hiyo. Lakini ndio hivyo, ndio culture. Lazima ijengwe fitna uwe mbaya. Kwa hivyo nilipata matatizo mengi nikiwa serikalini, nikaja pata matatizo kwenye chama, lakini bado niko, kwa sababu nachoamini mimi siamini kwamba fulani awe rais au fulani awe rais. Mimi ninachoamini ni heshima na nchi yangu. Na nimekuwa nikisema majukwaani, mimi mara nyingine I don't give a damn nani rais. Anatuheshimu, anatambua utu wetu.
Nalithibitisha hilo kwa sababu baada sasa ya nafasi yako kukaliwa na makamu wa kwanza rais, watu wengi walitegemea, walihisi utatetereka na kukiacha chama.
Ndio nipo. Mimi napata pressure kubwa kweli, kubwa haswa. Wajumbe wanakuja, twende CCM, twende Kafu, twende Chadema. Naambia nimefanya nilichoweza kufanya, nimeweza kufika nilipoweza kuchangia. Sidhani tena kwamba nahitaji kwenda kujisumbua. Wakati umefika, wengine wapya wasogee, waendeleze. Sisi tubaki tutizame pale tunapohisi kukomenti, tutakomenti.
Na ni sahihi kuwa umeshajiuzulu katika kwenye suala la siasa, umeliweka pembeni?
Kwa maana ya kujiuzulu mimi, kwa sababu kujiuzulu nimeacha wenyekiti, lakini
Yaani umeshaiaga siasa kabisa, hutoshiriki siasa tena?
kuna tofauti ya kutokushiriki na kuwemo. Nimo, lakini katika level niliyowekewa, kwamba katika katiba yetu inasema mwenyekiti akisha kustaafu bado atakuwa ni mjumbe wa vikao vya kitaifa. Kwa hivyo mimi bado ni mjumbe wa kamati ya uongozi ambao ndio kikao cha juu mwisho, mjumbe wa kamati kuu, mjumbe wa halmashauri kuu. Kwa hivyo ukifika wakati kuna kikao naitwa na kwenda. Lakini kwa vyovyote vile naepuka, kwa sababu kauli yangu ni nzito. Kusikika Juma Duni kasema nini kwenye vyombo vya habari au nini, ikaanza tena Juma Duni we, Juma Duni we. Kwa hivyo kidogo niko kwenye low key katika hayo maswala.
Na babu, tulikuwa tukiona hasa ka nyakati za uchaguzi ile mivutano, lakini siku ya siku uwepo wenu nyinyi watu wazima na mtu mzima Maalim Seif Sharif Hamad, Mungu amrahamu, siku ya siku nchi inapitia katika wakati mgumu, lakini nchi na baadaye inatulia. Watu kutokuwepo kwa Maalim Seif Sharif Hamad kwa sasa wanaonyesha hofu sasa. Je, viongozi ambao wapo wanaweza kutumia busara zile ambazo alikuwa akizitumia Maalim wakati mgumu wakati wa uchaguzi?
Mimi nadhani wanaweza, kwa sababu kuna mambo hawezi kiongozi yote kufanya peke yake. Kwa mfano, kama kuna shauri ngumu inayohusu maamuzi magumu, lazima kamati ya uongozi ya chama ikutane na uongozi wa chama hapa Zanzibar uliokuwepo hapa Zanzibar ukutane. Kwa hivyo lolote linalokuwa kubwa huwa haliwi la mtu mmoja. Kwa hivyo nategemea hekima bado kuendeleza mfumo huo.
Na uongozi sasa ambao tunaona vijana wanapata fursa mkiwa nyuma yao, sasa watu wazima mkiwaongoza, uwepo wa vijana sasa katika nyadhifa mbalimbali katika chama, ili unalizungumziaje?
Wanafanya na vizuri ni kwamba tumeambiwa endeleeni, sisi tupo nyuma, au mimi nipo nyuma. Namuona na Mazrui bado hajapewa nafasi nyingine, lakini naye ni mstaafu ambao kwa sasa ndo watu wazima tulokuwemo. Linapotokea tutashauri, lakini naona wanafanya. Na halafu kuna kitu kinaitwa mpango mkakati. Huu unafanywa kwa pamoja. Kwa hivyo kila wanalolifanya sasa viongozi wetu wa kitaifa ni kutokana na huo mpango mkakati. Wanatekeleza kwamba roadmap ni hii.
Baraka zenu kwao zikoje?
Ndio maamuzi ya pamoja. Kwa hivyo tumewapa baraka.
Naam. Naam. Na nini hasa ungependa kuwashauri kizazi hiki cha sasa ambacho unaingia katika ulingo wa siasa?
Kishauri wangu mkubwa ambao nimekuwa nikisema nilipokuwa kwenye wadhifa na nikiwa mtendaji, hawasomi, wanahemkwa tu. No. Kuna kusoma namna mbili. Kuna kusoma hii elimu ya kuwa una digrii gani, una digrii gani. Lakini unaposema mimi ni mwanachama wa ACT, unaijua?
Naam.
Unaifahamu falsafa yake? Unaijua ideology yake? Maana kinachofanya nisiwe CCM niwe ACT ni kuamini kinachofanywa na ACT ni sahihi badala ya cha CCM. Na ndio maana mimi sijaumba, kwa sababu naamini ninachoamini. Sasa wengi wa vijana wa sasa hawaamini wanachoamini, imekuwa kama wanafuata mkumbo. Niwe mwakilishi, niwe viti maalumu kina mama pale, niwe mbunge, niwe diwani. Yaani tatizo ninaloliona mimi kama Juma Duni baada ya miaka 30 kwamba biashara kubwa iliyopo sasa katika nchi yetu ni siasa, which is very wrong. Kila mmoja anafikiria kwamba atafanikiwa akiwa mwana siasa.
Siasa.
Kwa hivyo wanakumbwa watu wanafata siasa si kwa sababu wanaamini kwamba tunahitaji mabadiliko kwa ajili ya maisha mazuri. Mie niwe nani?
Nipate nini?
Nipate nini? Umefahamu? Kwa sababu ni kama ni hivyo, mie sikuwa na sababu tena kufungwa, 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 na bado nimo tunatafuta nini? Au si?
Naam.
Sasa kinachohitajika vijana kujua ideology ya chama, what we call ideals. Mimi naamini nini? Mimi najitambua mimi. Na vijana wote nilivyokuwa nawahutubia huko kwengine nikikutana, naambia munajijua? Au basi tu lazima ujitambue kabla hujasimama ukasema I will be firm. Sasa mimi najitambua, na mimi najitambua mwana mkubwa kwa sababu gani? Mimi najua kwamba mimi ndo mwenye amri ya mwisho inayonihusu mimi.
Sahihi.
Wewe mumeniletea barua mimi ningeweza kusema sijui, siji.
Naam.
Vipi? Nikatafuta sababu. Ni mimi ndo nilosema nakuja.
Naam, sahihi.
Naamka leo namuuliza wife, navaa nguo gani? Akamwambia niambie. Nikamwambia tafutie ile nguo. Hii nimeamua mimi. Umefahamu bosi? Kwa hivyo vijana hawajitambui ile dhamiri, who I am and why I am.
Naam, sahihi.
Hatujitambui. Kwa hivyo siasa zinakuwa ni mwanja tu. Sisi tulipokuwa na kina Maalim Seif tukijua kabisa let us die, lakini tuna ideally tunayoitafuta. Maalim Seif yashatukana uwanja wa Amani hapo na mkewe pumbavwe nini, akasema sawa, kwa sababu akijijua anafanya nini. Mfahamu?
Sawa.
Hiyo ndo moja katika tofauti. Mimi mara nyingine huwa nasema sikujisifu. Mimi sina sababu kwa nini siwe tajiri. Nimekataa kuwa tajiri kwa sababu gani? Nimekataa kufanywa ni bidhaa. Mimi si bidhaa. Mimi shakaa wizara ya biashara, shakaa wizara ya tume ya mipango, Juma wewe utaondoka hapo, chukua hiki, naambia ili iweje? Unajua kwamba hicho unachonipa ndo bei yangu? Ananitizama, anambia ndio. Mzazi wangu kanambia we huna bei. Bei yako wewe ni ubinadamu wako wewe, wewe ni mtu si ng'ombe. Anapokuambia mtu chukua milioni 100 hizi hapa, fanya kitu fulani, that's your price.
Sahihi.
Kwa hivyo kinachohitajika watu wajue what is the ideal. Na well, si vibaya kusema mimi.
Mm.
Watu wajifunze kutoka na waja wa Palestina. Mimi nasema yes, wale wanajitambua they know that they are human. Na Israeli, ya bahati nzuri, Israeli hawezi kufanikiwa hata miaka 100. 75 years hujajua kwamba you are wrong Israeli. Kama kuua ndio jibu, umeua ngapi? Ufanye kipi zaidi? Lakini wale wanasema la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Hiyo ndo ideal kwamba sisi ya Rabbi husnil khatima.
Mm.
Kwa hivyo huna vya kuwafanya wale. Sasa ukimfikisha mtu hapo ndo unapomsikia yuko tayari umuue, tayari ajifunge bomu, tayari nani, kwa sababu anajitambua. Kwa hivyo hakuna madarasa ya kusomesha vijana the ideology of their party, wakajijua wao ni nani na wanapigania nini.
Nimekuelewa sana.
Hiyo ni moja katika tofauti yangu mimi.
Mm.
Mimi naambiwa sana, sisemu anasema yule jamaa tumfanye nini? Tafuteni mali yake. Sina. Na wanajua kweli sina. Na kweli najieleza sina. Mimi na vijumba viwili. Hicho kilicho Kilimani na hiyo ninayoishi hivi sasa. Sina kingine mimi. Ukienda kutafuta kwenye akaunti yangu ukuti mimi na pesa. Lakini wanakuja watu tukupe nini? Naambia mnipe nini mimi? Sina cha kupewa mimi bwana mkubwa. Nisiseme sana nikaanza kuwa lecture politics hapa.
Asante.
Yule tumnyang'anye biashara yake, sina biashara.
Mm. Mm.
Tufilisi mali zake, hivyo vijumba viwili. Kwa hivyo nipo ninajiamini, najua kwa nini nilifanya siasa na nilifahamu hivyo baada ya kuambiwa kwamba wewe ni mtu. You are human being, you are not an animal to be priced.
Naam.
Anyway.
Asante, tutamatishe. Babu Duni, tuna mengi ya kuzungumza na wewe lakini hatuwezi kuyamaliza kwa kipindi kimoja.
Naam, naam.
Sasa umeshiriki serikalini lakini umeshiriki katika kuanzishwa chama maarufu cha siasa nchini Tanzania. Umekaa katika nyadhifa mbalimbali, umeona mengi, umeona watawala wengi. Tuna awamu hii ya nane, awamu ya nane ambayo imejipambanua kuja manake neema kwa wananchi. Ni miaka 4 hii ya Dr. Hussein Ali Mwinyi, mabadiliko na utawala wake na miradi na uwekezaji ambao unafanywa, wewe kama mzoefu unauonaje?
Nisingependa kuanza ajenda mpya,
Naam.
lakini kwa ufupi tu ni kwamba watu hawali majengo, watu hawali barabara.
Naam.
Kama ni hivyo, kina Mandela wasingepigana kule.
Naam.
Hakuna nchi iliyokuwa imeendelea kwa vitu kama Afrika ya Kusini.
Naam.
Mpaka nyuklia bomu wanazo. Kwa nini waliendelea kupigana vita mpaka wakaondoa kaburu? Ni kwa sababu walikuwa hawathamini ubinadamu wao na shida zao. Mimi nimekaa serikalini miaka yote nilokaa, Watu wa Zanzibar tatizo lao kubwa ni njaa. Hussein asingejenga chochote, yangekuwa maisha ya watu ni mazuri, hawabaguliwi, wanakubalika kwamba ni sehemu ya jamii hii, basi kungekuwa hakuna haja hata chama. Kwa hivyo majengo atajenga, hospitali atajenga, barabara atajenga, tuna appreciate. The question ni kwamba sisi hatujawahi kufurahia maisha ya kila siku, maisha ya wananchi magumu.
Mtazamaji wa AlFatah TV Online, tulikuwa tuko naye Mheshimiwa Juma Duni almaarufu Babu, na umeweza kupata sehemu ya maisha yake, lakini historia yake na mambo mengi. Babu Duni ana mengi, lakini tuweke nukta hapa. Tutamuomba mzee wetu kwa ziada tena siku nyingine, tuendelee kupata maalumati mengi kutoka kwa wazee wetu hawa, ili tujue mengi, wapi ambapo Zanzibar inatoka na wapi ilipo na wapi ambapo tunaelekea. Babu Duni, tunakushukuru sana.
Asante sana bwana. I'm sorry mara mkinigusa kwenye vitu hivi.
Tunakushukuru sana. Hakuna neno, ndio lengo la kipindi. Tunakushukuru sana, lakini zaidi tushukuru kwa uwepo wako, kwa kutupatia heshima kubwa hii.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, AlFatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlFatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlFatah TV Online, dira ya umma.